Moja kati ya mashabiki nguli wa Young African ni huyo hapa Makame Yanga. Tumeona kikosi chenu Makame, mmecheza vizuri na mmepata ushindi wa goli 4. Goli 4-0. Hii inaongea nini kuelekea mchezo wa pili sasa wa marudiano?
Hii ni timu ya ngapi? Ya tatu kufunga goli 4. Kwa maana hiyo ni kwamba bado hatujakaa fresh. Ya Yanga bado hatujakaa fresh. System yetu ya tano ile bado haijafunguka. Nadhani ndio maana tunapiga 4-4. Alikula Kaizer Chiefs ikasemekana ni timu mbovu. Kaja kula Azam, watu bado sijui wamezungumza nini, lakini huu ni Vitalo. Vitalo ambayo inaogopeka Afrika. Vitalo leo wameweza kuogelea magoli 4 ambayo sisi kama Yanga hatukujipanga vizuri, ndio maana wamekula 4. Lakini kwa timu kama Vitalo ilibidi wachukue hata goli 5. Ila nimeangalia timu yao ni nzuri sana. Kwa hapa Tanzania hakuna timu ya kuifunga Vitalo. Yes, mimi nimeangalia, unajua hii timu ya Vitalo nimeiangalia vizuri. Hakuna timu Tanzania ambayo wanaweza kumfunga Vitalo zaidi ya Yanga. Japokuwa wao waliongea maneno machafu, lakini timu wanayo. Wameweza kukaza vizuri, wameleta ushindani mkubwa na hakuna mechi ngumu Yanga msimu huu tumecheza kama hii ya Vitalo. Hii ni mechi ngumu. Mimi nimeangalia mpira na ufahamu mpira, ila tumeweza kuwafunga magoli 4. Kwa hapa Tanzania hakuna timu ya kuwafunga Vitalo.
Mmemfukuzisha kazi rasmi sasa msemaji wa Vitalo. Ipi rai yako kwa msemaji Bukucha mbele unaonekana kitamba kweli kweli?
Yule bonge alikuwa anataka kupungua uzito tu, ndio maana alikuwa anaongea yale maneno. Unapocheza na Yanga kwa timu za Afrika, hakuna timu ya kuitishia Yanga Afrika nzima. Leo hii si Yanga tuje tutishie na timu ya Afrika Mashariki. Hii ingekuwa dharau kubwa sana katika maisha yetu ya mpira. Japo sisi tunaheshimu tulichokiona. Kweli kwa timu ile kwa Afrika Mashariki lazima utambe. Ndio maana nikasema kwa hapa Tanzania hakuna timu ya kuifunga Vitalo. Kwa namna nilivyoona wanavyocheza, timu yao ilivyopangwa, wanavyozuia, ni Yanga tu ndio tunaweza kuifunga Vitalo. Hakuna timu nyingine. Ndio maana walikuwa wanatamba. Sema walichokosea msemaji wa Vitalo ni kwamba alivyosema Simba ndo timu kubwa Tanzania alafu Yanga timu nzuri. Hapo ndo walipokosea. Na leo sababu hii ni kwa sababu ya yale maneno. Nafikiri kama asingeongea vile tungewafunga hata magoli 2 kwa sababu wana timu nzuri sana.
Clatous Chota Chama anaweka kamba yake ya kwanza akiwa na jezi ya Young African. Kama wana Yanga mmelipokeaje na mna kipi cha kumwambia Chama?
Chama ni mchezaji mzuri, mechi zipo nyingi, mimi naamini kabisa hakuna mchezaji mwenye uwezo mkubwa kama Chama. Hakuna timu yenye mchezaji mwenye uwezo mkubwa kama Chama. Si umenielewa? Hakuna timu yenye mchezaji mwenye uwezo mkubwa kama Chama kwa ile nafasi. Ni Yanga tu, na Yanga ndo tuna wachezaji wa aina hiyo. Kuna Stephane Aziz Ki, kuna Pacome Zouzoua, kuna Clatous Chota Chama mwenyewe ana uwezo huo. Kwa hiyo Yanga tu ndo unapata burudani za aina ile. Mimi naamini kabisa kwa hii Yanga ilivyo na kwa uwezo wa Chama, Chama lazima atafikisha hata magoli 20 msimu huu kwa sababu ni mchezaji mzuri na kwa nafasi yake nafikiri atakuwa top assist kwa huu msimu kwa sababu anacheza vizuri, anaelewana na wenzie, unaona pasi zinavyopigwa, anaweza kuscore goli lake la kwanza. Kwa hiyo wale waliokuwa wanamtabiria mabaya Chama, nafikiri waache mapema kwa sababu aibu itakuwa kubwa upande wao, na watabaki wameduaa. Chama ni mchezaji daraja A na sio C kama wachambuzi wengine wanavyoongea.
Naam, man of the match ni nani sasa kwa upande wako? Tumeona magoli 4 na yanatuchanganya kuona nani anaweza kuwa man of the match katika mchezo wa leo.
Mimi mwenyewe sielewi, wote nawaona kama Pacome tu.
Shukrani sana Makame.
Hapo hapo.